Kwa majina anaitwa Benson Mwarimbo Tsaka, mkaaji wa Kilifi County. Ilikuwa asubuhi nikaamuka nikilenga kuja kulima. Nikiwa katika shughuli zangu ndio nyoka akatokeza katika huu msitu na akanivamia. Nilipojitetea nikamkanyaga. Nilipomkanyaga akaniuma. Nilighaflika, ndio nikaenda mbio kidogo kwa sababu ya wasiwasi. Ndio sasa nilikufika nyumbani nikabebwa na majirani kuenda mpaka hospitali. Nashukuru Mungu nilifika pale nikapata msaada vizuri, hata nimepona, niko hai.
Benson ambaye ni mkulima kutoka Kenya ni mwathiriwa wa kuumwa na nyoka. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, watu milioni 5.8 wako katika hatari ya kukumbana na nyoka mwenye sumu kila mwaka. Katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara Afrika, kati ya watu 20,000 hadi watu 32,000 hufariki kila mwaka kutokana na kuumwa na nyoka. Benson aliponea chupu chupu. Dawa ya sumu ya nyoka imekuwa kwa miaka 125. Zinafanya kazi na pia zinaweza kuzalishwa kwa bei rahisi. Arafat ameumwa na nyoka mara mbili, lakini japo kuwa kazi yake ina hatari, bado anawaenzi wanyama hawa. Katika shamba hili lake lenye wafanyikazi 10, anapania kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa kuhifadhi wanyama hawa. Naona hapo uko na alama. Hii alama ulipata vipi?
Hapa niliumwa na green mamba. Nilikuwa siwezi kutembea, nilikuwa siwezi kusema, nilikuwa siwezi kufanya chochote. So wakanitibu. But bill ilikuwa ni zaidi ya 48,000. But the second time nilipoumwa na puff adder, nikachukuliwa na motorbike, nikakimbia government hospital ambayo ni Msambweni.
Puff adder.
Wakati huo mkono umefura, mkono umeiva, ni kama ni umechomeka na moto. Mkono umefura, kifua imefura, tumbo imefura, shingo imefura.
Yaani ulikuwa
Mkono inauma, inauma kabisa. Hii puff adder inauma hata unatamani ukate hiyo mkono utupe kando huko.
uchungu.
So nikampigia Mr. Roy nikamwambia, "Please my friend, nimeumwa na puff adder." Akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia niko government hospital Msambweni. Akaniambia, "Hapana, hawa watu hawana dawa na utakufa. Hebu mpatie simu dokta." Akampatia simu dokta, so akapiga zile dawa akamtumia Mr. Roy. Mr. Roy alipoziona akamwambia, "Tafadhali, hizi dawa hazina uwezo wa kumtibu huyo jamaa.
Yeah.
Huyo jamaa atapoteza mkono ama atakufa. So mi natuma mtu alete the real antivenom ambayo imetengenezwa na raw material kutoka hapa." Kwa ufupi, hata Waafrika wengi, hata mimi zamani nilikuwa na belief kwamba ukiona nyoka umeona mauti. That is why watu wengi wanaogopa nyoka. Ukikutana na nyoka umekutana na kifo, kwa sababu 90%, 99% wale wanaumwa na nyoka wanakufa. So that is why watu kama sisi na wengine wale ambao wanafuga nyoka wanafikiria jinsi gani yani antivenom itapatikana kwa urahisi na ipatikane kwa wingi na haswa mashambani pia waweze kufikiwa na antivenom, kwa sababu watu wengi wale wanaoumwa na nyoka ni watu ambao wako mashambani, yeah, wako karibu na hospitali.
Wako mashambani, hawako karibu na hospitali. Na tukiongelea kuhusu hii facility yako, uko na nyoka wangapi hapa?
Hapa niko na nyoka kama type 20 ama zaidi. Tena niko na wale poisonous wengi, niko na black mamba, niko na green mamba, niko na puff adder, niko na four types of spitting cobra. Kwa hivyo malengo yangu haswa ni kwamba ni kufikia mambo ya milking.
Faida.
Nifanye milking, nihakikishe kila mtu ambaye ataumwa na nyoka ataweza kusaidika.
Pengine nikuulize hapo kwenye milking ya venom, kutengeneza antivenom ina faida? Unaona ni kama inaweza kuletea mtu faida?
Kwa ufupi, milking ni biashara ambayo iko na faida sana, kwa sababu ile sumu ikitengenezwa baada ya ile poisonous, ile antivenom, kutatoka antivenom na kutatoka madawa mengine mingi sana.
Oh, downstream call.
Kwa hivyo ni kwamba ile sumu inauzwa pa gram gram, na ni kwamba matajiri wako ambao wanataka venom, but kule kuweka nyoka kwa wingi, feeding, treatment na ile mashine ya freeze dry, mambo ya labor, mambo ya madokta wale ambao wako na madiploma na nini, wale ambao wamesomea mambo ya nyoka.
Yeah.
Kwa ufupi, nchi yetu hii haina.
Nini hasa unahitaji ili kuingia, tuseme kama a snake farmer, wewe na snake farmers wengine, nini unahitaji ili kuingilia hiyo sehemu ya milking?
Sehemu ya milking, kitu ya kwanza ni permit.
Freeze dry machine.
Kwa sababu hiyo ndio ukitoa ile venom pale inaingizwa kwa freeze dry, inatengenezwa unga. Alafu ile unga inakuwa bado iko ni kama sumu, yani iko sawa, yani kama imehifadhiwa. But kama una freeze dry, hata ukifanya milking kwa sababu ile ukiitoa ikipigwa na upepo inakuwa ime expire.
Hakuna kitu unaweza, ni zero work. Okay.
Na freeze dry machine iko expensive.
Hifadhi kama hili la nyoka linaweza za pesa ngapi hivi?
Kwa wakati huu, kwa sababu sijafika kwenye malengo yale ninayotaka, hii inatengeneza kuanzia $400 mpaka $1,000. Lakini niko na malengo ya kufikia $1,000 mpaka $3,000.
So Arafat, pengine unionyeshe nyoka wengine kwenye hii snake farm.
Karibu.
Asante. Arafat ni miongoni mwa wafugaji wa nyoka nchini Kenya ambao hawana uwezo wa kujitosa katika shughuli ya kukamua na kuuza sumu ya nyoka kutokana na gharama kubwa ya kuanza biashara hiyo na hali ya biashara yenyewe. Utafiti kuhusu upatikanaji wa dawa ya sumu ya nyoka ni muhimu sana, na nchini Kenya, kituo kimoja cha utafiti huu ambacho sio tu kilicho na mkusanyiko mkubwa wa aina mbalimbali za nyoka barani Afrika Mashariki, bali pia ni mojawapo ya maeneo machache yanayokamua sumu ya nyoka. Kituo hiki kinajulikana kama Bioken Snake Farm kilicho eneo la Watamu. Boniface Momanyi ni meneja katika taasisi hii ya utafiti. Boniface, habari ya leo?
Nzuri sana Bwana Victor.
Asante kwa kunialika.
Karibu.
Hapo una nyoka aina ngapi?
Hapa niko na nyoka species 45 na zote kwa jumla ziko 490 na kitu hapo.
Wow, karibu 500.
Yeah.
Pengine sasa unionyeshe venye sumu inavunwa.
Unataka kuona?
Nataka kuona.
Haya, twende.
Haya, sawa.
Kuvuna sumu unastahili uwe na nyoka za kutosha ya sumu, alafu uwe na vifaa za kuhandle na watu wako na experience ya kushika na kufanya hiyo kazi. Ukishakuwa na hizo, then unahitaji zile vifaa ndani ya lab ya kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo vitu kama kifaa cha kukausha sumu, vifaa za kustore uweze kuweka vizuri, alafu na mtu ambaye anaweza fanya hiyo storage record vizuri. Kupata sumu kama gramu 1 unaweza taka kama nyoka 4.
Tuseme unataka kuingia hii biashara ya kuuza sumu, wawezaje ingia hiyo biashara na iko na manufaa kuingia kwenye hiyo biashara ama?
Ni ngumu mtu kuanza kufanya mpaka utafute hizo nyoka, uende utafute mahali ingine, itakuhitaji ulipe hizo transports, alafu hizo nyoka kupata ni ngumu, utaspend time nyingi hapo ndio upate nyoka moja labda. Lakini sisi tuko na advantage, kama tunataka ni kuitwa tu na watu, sababu kuliko auwe anatuita. Unahitaji uwe na watu wako na experience ndio uweze kufanya hiyo kazi. Unahitaji uwe na hiyo facility ambayo inaweza kubeba hizo vitu, alafu uwe mwenyewe kazi ni kwako tena sasa. Alafu market, hiyo soko yake uko nayo, ndio sasa unaweza kuweka na uuze, mpaka uwe na permit ya kufanya hiyo kazi.
Na huku Kenya kuna soko ama ni lazima utoke nje ukitaka kuuza sumu?
Tukipata hiyo factory ya kutengeneza hizo dawa hapa Kenya itakuwa vizuri zaidi, lakini sasa hivi hatuna.
Kulingana na 911 Pharmaco, bei ya sumu ya nyoka yaweza kugharimu $800 hadi $3,000 kwa gramu kulingana na aina ya nyoka. Hii ni ishara ya jinsi mauzo ya sumu ya nyoka yaweza kuwa na faida. Changamoto kubwa ya dawa ya sumu ya nyoka ni upatikanaji wake na gharama yake. Lakini je, wataalamu wanasema nini kuhusu kupata suluhu la kudumu juu ya swala hili?
Tasnia ya ufugaji wa nyoka na kukamua sumu ya nyoka katika nchi ya Kenya bado ni changa sana, lakini idara ya Kenya Wildlife Service imeweka mikakati ili kuweza kuregulate hii biashara ya kuuza sumu ya nyoka. Hii itawezesha wafugaji wa nyoka na wale ambao wanakamua sumu ya nyoka kuweza kufaidika katika biashara hii. Mtu yoyote ambaye anataka kujihusisha na ufugaji wa nyoka na kukamua sumu ya nyoka anahitaji leseni kutoka idara ya Kenya Wildlife Service, anahitaji fedha za Nunua vifaa ambazo zitatumika kufuga nyoka, kukamua na kuhifadhi hii sumu ya nyoka, na pia anahitaji wafanyakazi ambao wamefundishwa vilivyo katika kufuga nyoka na kukamua nyoka. Ili bei ya dawa ya sumu ya nyoka ipungue, serikali na wahusika wengine wanafaa kutenga fedha ambazo zitatumika katika utafiti ili kupata dawa bora na yenye bei nafuu katika wananchi wa Kenya.